I just asked for breakfast and I was slapped twice.
Wangapi wanasema ni noma, ni noma, ni noma?
Ladies and gentlemen, we are talking about one person, governor ama former governor of Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Unamkumbuka? Alifanya kitu kai. Former governor Mike Sonko amefanya kitu moja yenye wazazi wengi hawajakuwa wakifanya. Ladies and gentlemen, mtoto wake anaitwa Saumu Mbuvi. Inasemekana kwamba alimcall. Akamwambia ni aje alicall mamake akamwambia ni aje mam, unaweza kuja kunipick. Sikiza conversation.
What's up?
I just asked for breakfast and I was slapped twice.
No, no, that is very bad.
And I didn't have money. And I just picked him in the morning and I've been telling him the kids are hungry. The kids are hungry.
Can I come for you?
Yeah, just come for me. I'm tired. I'm tired, Mom.
Hold on, hold on. I'm on my way. That is very bad. Amekuslap kwa nini? I'm on my way.
Mike Sonko kusikia hiyo story akasema, "Hey bro, this is not the first time that you have done this, so you know what, I'm coming." And this was Mike Sonko's response.
Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Unanipiga mtoto mbona? Mbona unachapa wife yako? Mbona unampiga? Cheki na kuonyesha in reality what happened. You know, usiangalie, sikuwa give aggressive. I'm a gentleman.
Oh my.
Kumbe bodyguard alikuwa anasikiza story. Akasema ati umesema nini? Hey, kidogo kidogo ulisikia tu pa. Check out this video.